Shujaa ukatoka na nguvu, umeketi enzini, wafungua.
Watu wakajue Kairos ni nini. Kairos ni jina ya Kigreek. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo inamaanisha haleluya. Kwa nini sisikii haleluya? Hey, inamaanisha wakati wa Mungu. Na niko na mambo kadhaa hapa naweza sema. Na kwa theology inamaanisha God appointed time or intervention or action. Kwa hivyo tunaweza sema Kairos is God appointed time to act. Wale wanaandika, unaweza andika ya kwamba Kairos is God appointed time to act. Ama tunaweza sema it is a new season. Praise the Lord. Ama tunaweza sema unique time when something special is going to do what? To happen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tunaweza sema unique time when something special, sio kitu ya kawaida, is going to happen. Kairos is the time when the Holy Spirit is moving and ready to act. Na haya mambo yote inamaanisha juu ya Kairos, mtu anaweza miss wakati wake wa kutembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri uangalie katika maisha yako, you have to be very careful how you handle opportunities. Ni lazima uangalie sana. Kila mtu kuna nafasi na kuna wakati atapewa na Mungu ya kwamba Mungu akutembelee, akuinue, Mungu akutembelee, akuweke kiwango kingine, na unaweza kosa kujua hiyo wakati, ukose kuingia hiyo mlango ambayo Mungu amefungua mbele zako. You have to be very careful how you handle opportunities. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tunataka tuone neno la Mungu katika kitabu cha, wacha tuanze na kitabu cha Luke chapter 18. Don't miss your Kairos moment. Najua sasa umejua Kairos ni nini. Umeshajua Kairos sasa ni nini. Kairos is God appointed time to act. Ati ni ihinda rĩa Ngai rĩrĩa Ngai augaga ũmũthĩ ni lazima nitabariki mama fulani, nitaponya mtu hapa. Praise the Lord. Kila mtu ako na wakati wake hapa duniani wa kuinuliwa na Mungu, wa kubarikiwa na Mungu, wa Mungu kutenda mambo. Lakini tunaweza miss kwa kukosa kujua ni Mungu wa mbinguni amekuja. Na tutaona katika kitabu cha Luke chapter 18 verses 35, na Mungu akabariki neno lake. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. The Bible says, when Jesus approached Jericho, a blind man was sitting by the roadside begging. Verses 36 inasema, when he heard that the crowd going by, kwa sababu hakuwa anaona, najua alisikia miguu inaenda bio. He asked what was happening. Verses 37 inasema, they told him Jesus of Nazareth is passing by. He called out, Jesus, Son of David, have mercy on me. Those who led the way rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, Son of David, have mercy on me. Verses 40. Jesus stopped and ordered the man to be brought to him. When he came near, Jesus asked him, What do you want me to do for you? Lord, I want to see, he replied. Baba Mungu wa mbinguni, Naomba ukanene nasi Jehova na sauti ambayo tunaweza kukuelewa na watu wako wakaweze kukusikia vizuri katika ibada ya kwanza kwa utukufu wa jina lako. Biblia imetuambia when Bartimaeus called out Jesus, it was his kairos moment. Hiyo ndiyo ilikuwa wakati wa huyu kipofu kuponywa. Na maandiko inasema wakati alisikia hata haoni, akasikia Yesu anapita. Najua alisikia watu wakigonga, wakikimbia, pengine wakipiga makelele. Akauliza ni nini kinaendelea? Akaambiwa ni Yesu mwana wa Nazareti anapita. Na akajua ya kwamba hii ndiyo wakati wangu. In fact walijaribu kumsimamisha, walijaribu kumzima, lakini huyu alijua hii ndiyo wakati wangu wa kuona. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa nyone. Huu ndio wakati wangu wa kuona. Kwa hivyo hakukubali kumiss hiyo opportunity. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijaribu kuzuiliwa akakataa. Akajaribu kusimamishwa akakataa. Akaribu kuambiwa usipige kelele akaendelea kupiga kelele, maana alijua this is my Kairos moment. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bartimaeus alijua. In fact kama angekubali kusikiza sauti za wanadamu, hangeponywa, angebaki kipofu. Na Yesu alikuwa anapitia hapo. Naye Bartimaeus akajua ucio ni Jesu, yule nasikiaga anaponya, yule nasikiaga akienda mahali miujiza inatendeka, akasema this is my moment. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo huyu mtu Bartimaeus aliita jina la Yesu, Yesu mwana wa Nazareth. Hebu enda 40. Hebu enda 39 please. Oh, thank you Jesus. Angalia, those who led the way rebuked him and told him to be quiet. But he shouted, all the more, Son of David, have mercy on me. Hii ndiyo ulikuwa wakati wa huyu kipofu kuona. Na kama angemiss huu wakati, kuna wakati mwingine Mungu anakujaga katika maisha ya mwanadamu, anakosa kuelewa ya kwamba ni Mungu amekuja na anamiss hiyo wakati. Na wacha nikwambie, kama hautakuwa sensitive in the spirit, wakati mwingine Mungu akikuja hakujagi na style ambayo utajua ni Mungu amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende in the book of Luke chapter 19 verses 41. Uone watu wa Jerusalem, they did not know the time of their visitation. Hawakujua wakati wao wa kutembelewa na Bwana. Hebu tuweke na Kiswahili alafu tutaona na Kisungu. In the book of Luke chapter 19 verses 41. Biblia inasema ya kwamba unajua wakati Yesu aliingia huko, aliingia amebebwa na punda. Kwa hivyo ile style aliingia naye Jerusalemu. Hata Biblia inasema walikuwa wanastuka, wanasema nani huyu? Nani huyu? Hawakujua wakati wao wa kutembelewa. Maana kuna ile style wangetaka Yesu aingie Jerusalemu, lakini aliingia amebebwa na mwana punda. Maandiko inasema alipofika karibu aliona mji akaulilia. Yesu alipoona Jerusalemu akalia machozi, akasema laiti angelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Anasema mji wa Jerusalemu, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kuhusuru pande zote. Na anasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hebu tuwekee hapo 44 na Kiingereza. Thank you Jesus. They will dash you to the ground, you and the children within the walls. They will not leave one stone on another, because, angalia hii, because you did not recognize the time of God coming to you. Hebu weka na King James Version. Inasema You knew not the time of your visitation. Ya kwamba hamukuelewa. Anawaambia yale mambo. Alipofika aliangalia mji akalia, akaona vile shetani amepanga kufanya Yerusalemu, na hawa watu hawaelewi ya kwamba mkombozi ndiye Yesu na amefika na miguu yake Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawaambia ya kwamba adui atawaangusha pamoja na watoto wenu, hata hakuna jiwe litakuwa juu la jiwe lingine. Ni kwa sababu hamukujua wakati wenu wa kutembelewa. Praise the Lord. Mutiamenyire ihinda rĩanyu rĩa gũcererwo nĩ Ngai. Hamukujua. Na wewe usipojua wakati wako wa kutembelewa na Mungu, unaweza miss mambo makubwa sana. Na wacha nikwambie, Mungu akikuja kwako ukose kuelewa ya kwamba ni Mungu ndiye akuje tena apitie kwako tena, Mungu ni mzee ambaye ako busy. Praise the Lord. Nakumbuka kuna siku moja, hata wakati mtu anataka kuoa ama kuolewa, inaweza kuwa mtu mwenye amekuja kukuuliza anaweza kuwa hana viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikafanyika kwa msichana mwingine rafiki yangu, na alikuwa na miaka mingi. I think alikuwa na miaka 39, 38, 39 hapo, na hana mtu. Na tumeomba, tumefunga siku nyingi. Yule mtu alikuja, alikuwa amehurika sana, hata viatu zimeraruka, zimechukua mdomo juu. Okiria kinjira, Ngai ona haria Esther, hata kana kwamba tunataka kuolewa, asha, hapa hapana, hapa hapana, hata kana kwamba tumeomba na tumefunga. Lakini mimi nikiangalia ninaona brother ambaye ni mhubiri lakini ako kwa jangwa. Lakini wakati alienda kuuliza pastor, na pastor alikuwa brother yake, alimuuliza, Wairimu, kwani haujui hivyo ndivyo Mungu anakujaga? Huu ndio mtu wako. Na harusi tukawa nayo. Na kama agamizi that opportunity ya Mungu kukuja, kwa sababu anaangalia vile mtu wako agamisi wakati wake wa kuolewa. Na hivyo ndivyo watu wengi wamemiss kwa sababu hawakuelewa Mungu amekuja na style gani. My God and my Father, hawa watu hawakujua ya kwamba, in fact mpaka walimsulubisha bila kujua ya kwamba huyu ndiye alikuwa ametumwa kwa sababu yetu. Mwathani agocwo. Kũrĩ hĩndĩ Ngai atũmanire ũkĩaga kũmenya. Alafu mtu akakuja kwa kazi na ni yeye Mungu anataka akuinue. Akakuta wakati uko na mamud. Anakuuliza hii kitu nauza pesa ngapi? Ndũrona hauoni na imeandikwa hapo? Na alikuwa ametumwa na Mungu akuje katika hiyo kazi ya kuinue, ukakosa kujua wakati wako wa kutembelewa na Mungu, ukamiss. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Mark chapter 5 verse 25, the woman with the issue of blood, her opportune moment was when he touched Jesus' robe. The Bible says that, and the certain woman who had an issue of blood 12 years. Najua mahali pale ambapo huyu mwanamke alikuwa, my God, sio yeye peke yake alikuwa na shida. Wengine pengine walikuwa na shida za mgongo, wengine pengine walikuwa na shida mbalimbali. Lakini Biblia inasema mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, verses 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo. Hebu tuweke na Kiingereza. Thank you Jesus. Maandiko inasema, and he suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was no better, but rather grew worse. Maandiko inasema, when she heard on Jesus, came in the crowd behind and touched his garment. Sio yeye peke yake alikuwa na shida, lakini huyu mama alielewa, this is my Kairos moment. If only I touch the hem of his garment, kwa sababu huu ndiye wakati wangu, na nisipong'ang'ana niguze nitapitwa na wakati. Maandiko inasema verse 28, for she said, angalia, for she said, this is my Kairos moment. If I may touch but his cloth, I shall be whole. Hebu tuweke na version nyingine, NIV. NIV. For she said, NIV please. Because she thought, if I just touch his cloth, I'll be healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alielewa ya kwamba nimetembea, nimezunguka kwa madaktari wengine wa madawa, nimeenda kwa waganga, nimeenda kwa madhabahu, sijasaidika. Na huu ni Yesu anapita, akajua ya kwamba this is my Kairos moment na hainipiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alijua ya kwamba nikiguza tu pindo la vazi yake, niko na imani kwa sababu ndio wakati wangu wa uponyaji, nitapona. Nitapona. Hakumiss. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mungu anaweza kuja katika hii kanisa na aseme hii ndio siku nilipanga nitabariki watu wangu, lakini watu wakose kuelewa. Hata Mungu akinena na prophecy ya kwamba nimekuja, wale ambao watakuwa wamejua this is my kairos, hii ndio wakati wangu, hivyo Mungu amesema hiyo ni yangu na nimeichukua kwa anga, na hii ndio kairos moment wangu. Hivyo Mungu anasema amekuja kutubariki, ni mimi nitakuwa wa kwanza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuende in the book of First King chapter 4. Yule mama ambaye aliambiwa na Elisha atafute mitungi ili aweke mafuta kwa sababu mume wake alikuwa amekufa na akawa na madeni. Kwa hivyo alikuwa anataka kuchotwa na siku zile mtu akiwa na deni hata ni watoto wake walikuwa wanashukuriwa. Hebu tusome First Kings chapter 4 verses 6. First, is it Second Kings? Hebu angalia Second Kings chapter 4. Yes. Lakini angalia enda mpaka verses 1. Thank you Jesus. Unajua mafuta ilikuwa for Kairos. Na Kairos time inaweza kuwa expired kama mtu atakuwa sensitive with the spirit. The wife of a man from the company of the prophet cried out to Elisha, your servant, my husband, is dead. And do you know that he revered the Lord, but now his creditor is coming to take my two boys and his slaves. Anasema, Elisha replied to her, how can I help you? Tell me, what do you have in your house? Your servant has nothing there at all, she said, except a small jar of olive oil. Elisha said, go around and ask all your neighbors for the empty jars. Don't ask for just a few. Then go inside and shut the door behind you and your son. Pour oil into the jars, and as each is filled, put it to the one side. Verses 5 inasema, she left him and shut the door behind her and her son. They brought the jars to her, and she kept pouring. Verse 6 inasema, when all the jars were full, she said to her son, bring me another one. But he replied, there is not a jar left. Then the oil stopped flowing. Oil ilikuwa ya Kairos. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati muda ulikwisha, mafuta ikakosa kutiririka. Kwa sababu hiyo mafuta haikuwa ikae, ilikuwa ya hiyo wakati. Na Elisha akamwambia huyu mama, enda ukatafute mpaka kwa neighbors ukaweze kuweka mafuta. Tafuta jars, tafuta, tafuta, tafuta mitungi. Na akaleta mitungi. Lakini hii mafuta ilikuwa ya wakati fulani, pengine ilikuwa ya masaa fulani.
Ni kwa sababu wakati aliitisha kitu kingine ya kuweka mafuta yale, kwa sababu ilikuwa wakati wake wa kutoka imekwisha, ilisimama ikakosa kutoka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mafuta ilikuwa ya hiyo wakati, pengine ilikuwa ya masaa mawili. Na ndiposa Elisha, kwa sababu alijua hii sio mafuta ya kwenda 1 week, hii sio mafuta ya kwenda 7 hours, hii sio mafuta ya kwenda the whole night. Alimwambia aharakishe aende kwa neighbors aombe mitungi. Ni kwa sababu alijua kuna wakati ambao huo mafuta itatiririka na kuna wakati hiyo mafuta itakatika. Kuna wakati Mungu anakujaga na breakthrough hata katika kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ni wakati wa Mungu, ni wakati wako. Mungu anataka kufanya kitu na maisha yako, na inakuwa breakthrough ambayo sio ya kawaida. Ni kwa sababu ni wakati wako, it is your kairos to be blessed. Na hiyo wakati ndiyo mtu hujipanga, ihinda rĩrĩ Ngai okĩte rĩ, ni lazima niwekeze, ni lazima ninunue plot. Ni kwa sababu Kairo inaweza kuwa expired, haikai. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Breakthrough inaweza katika hata kana kwamba ni mbingu imefungua, inakuwaga kwa muda, na hiyo muda Mungu wa mbinguni, kama kuna kitu umeomba, anakujaga kwa kazi, anafungua milango. Na wewe badala ujue ni wakati wako ndiye upate pesa, unaanza kwenda kwa hizi vitu za bahati. Msheta hatia. Eh? Fidizina sieta kwa. Praise the Lord. Pesa zako zote zinakwisha. Haukujua wakati wako wa kutembelewa. Mungu alikuwa anataka ujipange, maana amekuja. Maana it is your kairos. Praise the Lord. Kuna wakati umeshatembelewa. Kuna wakati nilitembelewa wakati wangu wa kairos. Mungu akataka nijenge nyumba. Let me tell you, niliona vile pesa zinaingia katika maisha yangu. Nikaambia mume wangu, it is my time to build a good house. Na nikamwambia ya kwamba hii ndiyo wakati. Na wacha nikwambie, hata mtu ambaye alichora hiyo nyumba hatumujui, aliilete hapa kanisani. Nikajua my kairos has come. Na sina pesa, my account haina pesa. Lakini wacha nikwambie, watu walitumwa pande zote kuja kuleta dhabihu kwa Pastor Esther. Na kwambia nilijenga nyumba kama kufuka na kufumbua macho, maana ilikuwa my kairos moment. Na kama ningepokea pesa niambie Pastor George, hatujawahi kwenda Mombasa. Our time has come. Tuende tukaogelea kama watu wale wengine na bikini. Sasa unatuona na bikini na Pastor George. Hatugejenga, maana hazikuwa za kwenda Mombasa, zilikuwa za kujenga nyumba. Na wewe wakati ulitembelewa ulifanya nini? Ulichange dressing code, ukachange diet, ukapewa appetite na sheitani, unakula na ushibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeleta hii neno kwa sababu kuna watu wanaigizwa kairos moment yao. Ndiye ujue ya kwamba my time has come to buy a plot in Nairobi. Hey, praise the Lord. Na ujue ya kwamba ikikuja uwe sensitive in the spirit. Ujue ya kwamba kile ambacho nimeomba Mungu kwa miaka mingi, hii ndio wakati wangu wa kufanya. Maana tunashindaga tukisema Mungu hakuji, na alikuja, ukakataa kuelewa alikuja. Ukaenda kumulikwa macho na pesa za Mungu. Ugithie kumulikwa maitho. Luke chapter 19 verses 1. Wacha tuone mtu ambaye anaitwa Zakayo. Alitumia Kairos moment yake namna gani? Zakayo mpaka alipanda juu ya mti. Ndendire kumenya uria andu mekuga. Aicire iguru ria muti. Andiko inasema ya kwamba Jesus entered Jericho.
Tuwekee na Kiingereza tafadhali. Hivyo tulikuwa umeweka. Jesus entered Jericho and was passing through. Huyu ni Yesu. A man was there by the name Zacchaeus. He was a chief tax collector and he was wealthy. Yani huyu mtu alikuwa tax collector na tena huyu mtu alikuwa tajiri. Kwa hivyo haikuwa na haja ya kushinda aking'ang'ana amuone Yesu. Ya nini? Na ako na mali yote. Lakini maandiko inasema huyu mtu kuna kitu alitaka kutoka kwa Yesu. Na Biblia inasema hivi. Oh my God. Verse 3 inasema he wanted to see who Jesus was. Ya kwamba hata kana kwamba alikuwa na kila kitu, alikuwa na mali, alikuwa tu anasikia juu ya Yesu, lakini alikuwa anataka kumuona macho kwa macho, mundu kwa mundu, mundu kwa mundu. But because he was short, he could not see over the crowd. Ya kwamba alikuwa mfupi sana na hangeweza kumuona Yesu, na yeye haja ya moyo wake hata si apate Yesu, hakuna kitu anataka. Anataka kusikia huyu Yesu, huwa ninasikia habari zake, no nyende kumuona na maitho makwa. Oh, verses 4 inasema so he ran. Nuona gathuri gakuhe, mzee mfupi, mfupi kanono. Unajua kuna mtu mfupi musheke, na kama we ni mfupi musheke, uombe Mungu unone. Mtu mfupi anatakikana awe mfupi lakini ni mnono, lakini si mfupi kakode. So he ran ahead. Mimi naona kamutu kafupi kaka, alafu aka kamutu nika tax collector. Tena maandiko inasema, ukiona maandiko inasema mtu ako na mali, huyu mtu alikuwa tajiri, huyu mtu mchezo. Lakini mtu mfupi na tajiri akakimbia kuona Yesu. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him. Since Jesus was coming that way, aliangalia anakuja kipande gani. Akaenda juu ya mkuyu. Hataki kitu kingine, anataka kwa sababu Yesu ni lazima anione nikiwa juu. Mimi nataka tu nimuone. Verses 5 inasema, verses 5 inasema, when Jesus reached the spot, he looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today. Sikia, Yesu amefuatwa na umati, lakini kuna mtu alimfurahisha. Maana ilikuwa wakati wa Zakayo kumuona Yesu. Wacha hivyo, Yesu alimwambia, oka, today, today I must stay at your house today, today, not tomorrow. Kwa sababu ilikuwa Kairos moment ya Zakayo kupatana na Yesu. Oh my God. Maandiko inasema verse 6 inasema, so he came down at once and welcomed him gladly. Verse 7 inasema, all the people saw this and began to mutter, he has gone to the guest of sinner. Andũ matiagaga wa kuuga. Watu wakaanza kusema hata kana kwamba ni Yesu. Can you imagine? Ameenda nyumba ya Zakayo, mtosha ushuru. Maandiko inasema ya kwamba verse 8, but Zacchaeus stood up and said to the Lord, look Lord, here and now I give a half of my possession to the poor. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount. Kairos moment wakati ilifika ya Zakayo kupatana na Mungu na Yesu. Alisema hata ukiniona hivi, mimi nimenyang'anya mpaka masikini. Na akasema, and if I have cheated anybody out of it, I'll pay back 4 times the amount. Na akasema, I will give half of my possession to the poor. Ya kwamba mimi ule utajiri hata nitagawa. Ni kwa sababu ilikuwa wakati wa Zakayo kupatana na Yesu apate hata kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ecclesiastes chapter 3 verses 1. Ambayo inasema in everything there is a season. Na unajua we don't live in same season at the same time.
Hatuishi kwa season moja sisi wote. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa. Ujue kuna mtu ako harvest time na kuna mtu ako planting season na kuna mtu ako harvest season. Na watu ambao wako harvest season wanaweza inukia na kuona watu wale wengine kama hawatii bidii kwa sababu wako katika planting season. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ako na wakati wake hapa duniani. Kuna wakati watu wako hata katika hii kanisa, kuna wakati watu wako katika season ya kuvuna, walipanda na mbegu zimemea. Sasa kazi yao ni kukula tu. Na kuna mwingine ndio mbegu zake hata hajui kama zinatokezea, ni kwa sababu zimekaa sana chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tusome Ecclesiastes, ninaweza peana example ya seed. Oh, when the seed is planted, hawezi jua ile kazi inafanyika chini ya ground. Unaweza ona mpaka kumeanza kuwa na cracks kwa nini huku juu. Hawezi jua. Hawezi jua. Naye kuna wakati hatujui, wakati umepanda mbegu za obedience, mbegu za faithfulness, umepeana sacrifice zako kwa madhabahu, huwa haujui kile kinafanyika, ni kwa sababu hiyo mbegu bado iko chini, haijatokezea. Mwathani agocwo. Na hiyo watu wengine wanaweza kuwa discouraged, maana in the book of John, wachana na hiyo tutasoma baadaye. In the book of John 12 verse 34 inasema seed must die first. Kuna mahali inasema hivyo. Hebu tuweke John chapter 12 verse 24. Inasema, yes, truly, very true I tell you, unless a kernel of wheat, hiyo ni mbegu, a seed, fall to the ground and dies, it remains alone and is single seed. But if it is dies, it produces many seed. Kwa hivyo kuna process ya hiyo seed kutokea na kuwa na matunda. Lakini kitu ya kwanza maandiko inasema ni lazima mbegu ikianguka kwa mchanga kwanza ikufe, na hujui itafufuka lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo maisha yetu iko, ya kwamba wakati itatokezea utaona ufanisi, utaona prosperity, utaona favor, utaona mambo kama ya promotion, utakuwa na kibali. All kind of good things will come out in open wakati hiyo mbegu itatokezea kwa mchanga. All good things will come out. Favor, promotion, prosperity zitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. But there is a process ya hiyo mbegu kukaa kwa mchanga, ikufe, ikose sura, ndio itokezee. Twende katika Ecclesiastes chapter 3 verses 1. Verses 3 verses 1. Inasema there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Nimesema ya kwamba kila mtu ako na season yake hapa duniani. Na season, kuna watu wako na season, katika season ya kupanda na kuna watu wako katika season ya kuchukua. Wengine wanapalilia, wengine sasa ndio wanavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa season yako. Hata kuna wakati Mungu anakujaga anataka hata tupande mbegu, tuombe, tutoe sacrifices, tupande, kwa sababu anajua kuna kipindi ambacho kinakuja utahitaji hizo mbegu ulipanda zitokezee, maana zitakusaidia. Praise the name of the Lord. Galatians chapter 6 verses 9. Inasema you will harvest usipokufa moyo. Galatians chapter 6 verses 9. Inasema let us not become weary in doing good, for at the proper time, at the proper time, we will reap and harvest if we do not give up. Maandiko inasema tusichoke na kutenda mema, ni kwa sababu tutavuna kama Hatutakufa moyo. Verse 10 inasema wakati umeona opportunity, therefore as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the families of believers. Maandiko inasema therefore as we have opportunity, Mungu hupatia nafasi hata ya kuja ubadilishe maisha ya mtu. Na anasema who belongs to the families of believers. Na maandiko therefore as we have opportunity, kila mtu atapewa opportunity na Mungu kuguza maisha ya mtu hata katika hii kanisa. Umeguza maisha ya watu wangapi? Ni nani ulipatia kitu? Ni nani ulinunulia unga? Ni nani uliona anakuja na kiatu amerarukiwa? Maandiko inasema therefore as we have opportunity, let us do good to all people, especially sio kule nje, especially to those who belong to the families of believers. Hey, praise the Lord. Kila mtu Mungu atampatia opportunity, na inaweza hii kuwa hiyo opportunity ya kusaidia mtu, na ndiposa tumetoa bahasha za Mercy Ministry. Ndiye mtu akikuja kanisa akisema ya kwamba sina unga, anapatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact tunastahili kuleta vitu zinakaa kanisani. Ni kwa sababu maandiko inasema maskini hawatakosa. Kuna watu watakuja na Mungu anataka wasaidiwe na hii kanisa. Kuna mtu atakuja kwamba hana fare ya kupeleka mtoto shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema tutapata as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belongs to the families of believers. From today, in the name of Jesus, if you have opportunity to do good to all people, especially hii kanisa, do it. Praise the Lord. Twende katika 1 Peter chapter 5 verse 6. Tuweke na King, sijui ni King James Version inasema due time. Hebu weka 1 Peter chapter 5 verse 6. Yes. Yes, inasema humble yourself therefore under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Due time is God's time. Due time is God's time to lift you. Maandiko inasema if you humble yourself before the mighty hand of God, he will lift you up in due time. Due time is God's time. When God knows we are ready, not when we think we are ready. Wakati Mungu anajua uko tayari, sio wakati unafikiria niko tayari. Due time is the time of God. Na maandiko inasema he makes all things beautiful. Anafanya mambo yote iwe sawa kwa wakati wake. Na hii ndio due time. Nimesema due time ni wakati wa Mungu. Sio wakati wewe unafikiria ni wakati wako umefika wa kubarikiwa. Ni wakati Mungu wa mbinguni amepanga na anaona huyu ndio wakati wa fulani wa kubarikiwa. Na wacha nikwambie, hatuwezi force Mungu atubariki kabla ya wakati. Kuna wakati wa Mungu wa kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna kitu ambacho nilikuwa ninaona nikaona, you can have negative and positive kairos. Kama hautakuwa sensitive in the spirit, you can have negative and positive kairos. Na ujue ya kwamba kairos, ujue ya kwamba kunaweza kuwa na kairos ordained by God and kairos ordained by the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote mtu ako hapa duniani, uelewe ya kwamba sio milango yote inakuanga imefunguliwa na Mungu. Sio watu wote watakuja katika maisha yako useme ni Mungu. Si biashara zote zitakuja katika maisha yako useme ni Mungu. Kuna milango ambayo inafunguagwa na shetani na kuna milango inafunguagwa na Mungu. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba huu mlango Nimesema kuna kairos, kuna wakati wa Mungu na kuna wakati wa shaitani. Na kama Yesu Kristo mwana wa Mungu, shaitani alikuja katika wakati wake wa kairos, ametoka mlimani. Hebu tuweke katika kitabu cha Luka. Satan is always looking for opportunity to destroy you, to destroy your destiny. Not every open door is from God. In the book of Luke chapter 4 verses 13. Shetani aligojea wakati. Biblia inasema when the devil, huyu ni Yesu ametoka mlimani, amekuta shaitani, shaitani ndio huyu anamjaribu. And the Bible says when the devil had finished all this tempting, he left him until an opportune time. Akamwacha agoje season ingine. Alishindwa ni hiyo ya kwanza. Yesu akaelewa ya kwamba shaitani amekuja kumtoa kwa kairos yake, akaelewa. Na alijaribu tena. Matthew chapter 16 verses 21. Wakati Yesu, Matthew chapter 16 verses 21 inasema, Biblia inasema, from that time on Jesus began to explain to his disciples that he must go to Jerusalem to suffer many things and the hand of elders, the chief and the priests and the teachers of the law, and that he must be killed on the third day, be raised to life. Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake, ni lazima niende Yerusalemu, na akamwambia kile kinanipeleka Yerusalemu, ninaenda kuteseka katika mikono ya elders, ya chief, ya prince, ya teachers. Na akamwambia, and that he must be killed and the third day be raised to life. Verses 22 inasema, wakati Peter alisikia, Peter took him aside and began to rebuke him. Never, Lord, he said, this shall never happen to you. Hii ilikuwa wakati wa Yesu umefika wa kuteswa na kwenda msalabani, na Peter ameingiwa na shaitani wakati wa kairos ya Yesu. Yesu akaelewa. Peter took him aside and began to rebuke him. Never, Lord, he said, this shall never happen to you. Wacha tuone Yesu alimwambia namna gani. Maana Yesu alijua this is my kairos. Ni lazima hii jambo lifanyike, ndio wakati huu wangu wa kuteswa umefika, ndiye nikaweze kukomboa ulimwengu. Na shaitani ameingia Peter. Biblia inasema Jesus returned and said to Peter, get behind me, Satan. You are a stumbling block to me. You do not have in mind the concerns of God, but merely human concern. Hebu tuweke na Kiswahili. Kuna mahali nilisikia na Kiswahili nasema vizuri. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyumba yangu shaitani, yu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Yesu alijua ya kwamba this is my Kairos moment. Hii ndio wakati wangu umefika niende Yerusalemu na ninaenda kusafa, ninaenda kuteswa. Lakini Petro akamwambia haiwezekani, akamfuruta. Lakini Yesu akaelewa this is my Kairos moment ya kuokoa ulimwengu, na alimwambia wewe hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Maana Petro anaona shaitani, Yesu anajua ni wakati wangu umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu anaweza gojea Mungu. Ukumbuki mtu ambaye anaitwa Abraham aligojea Mungu, akakosa kugojea Kairos moment. Bibi yake akakosa kuelewa wakati wao wa Mungu ulikuwa karibu sana. In fact, wakati wa Mungu ukiwa karibu, ndio watu wanakufanga moyo, ndiye shetani anakujaga kuwajaribu. Na akajaribu mke wa Abraham, akamwambia kwa sababu huyu Mungu alikaa, wacha tufanye hivi, wacha uchukue huyu mjakazi muzae na yeye mtoto, na wakapata Ishmaeli. Lakini kwa sababu haikuwa mpango wa Mungu, ni lazima Hagai na Ishmaeli wangetoka kwa Ibrahimu. Ndiye wakati wa Mungu ukifika wa Sarai kupata mtoto, Hagai asikuwe huko na mtoto wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo uwe very sensitive in the spirit. Ukiomba kitu Mungu, shaitani anakujaga mbele. Kuna mama niliuliza, Mlipatanaje? Nikasikia ile mambo wako naye na mume wake. Nikamwambia, na mlipatanaje na huyu mtu? Ulikuwa umeokoka, yeye hajaokoka. Akaniambia nilienda fasting kuomba nipate mume. Akaenda fasting kuteremuka mlimani, hata hakufika nyumbani. Aliuliziwa kwa njia, akasema prayer answered. Hii ni ile maombi Mungu anajibu by fire by force. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa Mungu, alikuwa shetani. Maana shetani atakujaribu na your wants. Kile unataka sana utajaribiwa. Na Mungu wa mbinguni hakibi yake. Kwa hivyo kama hautakuwa sensitive in the spirit, shetani atakuja apinge mpango Mungu aliye nao juu ya maisha yako. Nimesema hivi, kuna Kairos ordained by God and there are Kairos ordained by the devil. Kwa hivyo you have to be prayerful. You have to see God. The Bible says, wacha niangalie neno moja in the book of Peter chapter 5 verses 6, verses 8. You have to be sober and vigilant. Thank you Jesus. Tuwekee na Kiingereza NIV. First Peter chapter 5 inasema, be alert and sober mind. Your enemy the devil prowl around like a roaring lion looking for someone to devour. Verses 9 inasema verses 9, resist him, standing firm in faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of suffering. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ni lazima tuwe sober and vigilant. Adui yetu shetani anatafuta opportunity. Na Yesu akaambia Simon Peter, Simon Peter, hebu weka Luke chapter 22 verses 31. Akamwambia shetani anatafuta nafasi ya kukupepeta kama ngano wewe Peter. Ninapomaliza. Thank you Jesus. Is it 22 verses 31 ama ni verses ngapi? Simeon, Simeon, Satan has asked to sift all of you as wheat. Verses 32 inasema, but I have prayed for you, Simeon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. Alikuwa anamwambia shetani anatafuta nafasi ya kukupepeta kama ngano. Mpaka akamwambia, but I have prayed for you, Simeon, nimekuombea that your faith may not fail. Maana Yesu alijua shetani anatafuta nafasi. Hata kuna watu wanatafutiwa nafasi mahali hapa. Shetani yako kazini na anatafuta nafasi. Ako na watu wake ameweka. Ukiomba kitu analeta watu wake. Ndiye mpango wa Mungu juu ya maisha yako usitimie. Lakini nimekuja mahali hapa asubuhi ya leo nikiwa nimesaidiwa na Roho Mtakatifu. Be careful how you handle opportunity. Oh my God, and don't miss your Kairos moment. Be like Zakayo. Be like Bartimaeus. Be like this woman with the issue of blood. Kaa kama huyu mama ambaye Elisha alimtembelea na akaambiwa atafute jugs ajaze mafuta bila kujua ya kwamba mafuta kwa muda mfupi tu yatakatika. Nataka uombe Mungu kwa dakika 5, mwambie Mungu akusaidie. Pengine umemiss opportunity za Mungu. Sharaba soda kataraba. Sharaba soka taraba. Si mwambie Bwana nisaidie, nikajielewe, nikaelewe vile unafanyaga kazi. Rima kataraba shadadaba. Sharaba soda kataya daraba.
Rimashata baganda mazelia. Rakazina maganda bashataraba. Rikabashatara mazekiri bashatarima. Rakashata bahanda bazelia. Siwapie Bwana Mungu wa mbinguni. Rimashakara baganda mazira. Nisipitwa na wakati. Maana ukipitwa na wakati wa Mungu utakaa jangwa kwa muda mrefu, na Mungu alitumana ukakosa kuelewa. Mungu akakuja ukakosa kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yako. Si Mungu atusaidie tusiingie milango mingine ambayo imetengenezwa na shetani na malaika wa giza. Rakamasheke taraba rekabasotarabaganda shakaramaganda mazeketerebeso darikataya Jesus ahanda masia rimashakarababosaya. Si Bwana utusaidie asubuhi ya leo. Tomenya okagatea sharabaganda rekamashatarababosaya rimashakaramazeria rima rakasheketeria basota ribaganda rikamasheketeria baganda mazeria. Si Mungu akusaidie asubuhi ya leo. Si Mungu akusaidie usimiss wakati wa kutembelewa. Kama watu wa Yerusalemu waliambiwa nĩ mũkuona mathĩna marĩa mokuona. Oi, nĩ mũkuona mathĩna marĩa mekumukora na ciana cianyu. Ni kwa sababu hamukuelewa wakati wenu wa kutembelewa. Na wewe ni lazima uelewe ya kwamba Mungu wa mbinguni anakujaga na majira, na inaweza kuwa ni majira haya yako ya kuinuliwa na Mungu. Ni majira haya ambayo Mungu alipanga ya kwamba atafungua mlango katika hiyo biashara yako. Ni lazima umwambie Bwana, fungua macho yangu ya kiroho nielewe wakati huo unatumana kwa sababu yangu. Sharaba serabaganda. Ninaonaga vile tulipata huu kiwanja. Ilikuwa Kairos moment ya sisi kupata kiwanja. Na Pastor George akaelewa. I thank God because of Pastor George. Alielewa this is our time. Na tukimiss this opportunity hatutaiona tena. Bila pesa, bila nini, akasema we are ready to buy. Kwa sababu Mungu wa mbinguni angepita bado tungekuwa pale Karia. Tungekuwa bado pale tunang'ang'ana, na Mungu alikuja atupatie uwanja, lakini tukaelewa, tukakosa kuelewa. Kairos moment, Kairos moment. Natangazia watu ambao wanataka kuingizwa katika Kairos moment. Reposa katala baganda. Usipitwe na wakati wako wa kuoa, wa kuolewa. Usipitwe. Ukipitwa ndiyo Mungu wa mbinguni azunguke dunia mzima. Ni miaka ngapi atakujia kwako tena? Kwa sababu haukuelewa ya kwamba wakati wangu wa kufanya kitu fulani. Rakazadibo sakata. Nataka tuinuke na miguu yetu mbele za Bwana. Oh my God and my Father. Nataka Mungu siku ya leo akufungue macho yako ya kiroho, uelewe vile Mungu wa mbinguni anakujanga. Sheriba sokata. Ni kwa sababu tutasema tuko kwa jangwa, tuseme tuko kwa jangwa na Ngai nĩokire gũtũruta werũ. Mungu alikuja kututoa katika hiyo jangwa, akatuma mtu ambaye hakuwa na sura, akatuma mtu ambaye haeleweki. Mimi hakuna mtu nitadharau katika hii maisha. Ninakumbuka Mungu wa mbinguni alitumia Muislamu kama Pastor George angesema ya kwamba ithuĩ tũtinyitanagira na Ithĩramu, hatungepatiwa pesa 24,000 na walia. Angesema ya kwamba ithuĩ tũtinyitanagira na andũ taya, angekosa kuchukua pesa, tungefungiwa nyumba. Na Mungu alikuja through walia. Praise the Lord. Inua mikono yako nikuombee. Rekabosha tana daibosata. Mungu wa mbinguni anaenda kufungua watu wengine macho, wajue, wajue, wajue Kairos moment. Basaradabosa kataya dabasaya. Rimashere basokotorobosererabakatarabasaya. My God, sharabaganda baseria. Naombea watu wako siku ya leo ya kwamba Bwana Mungu wa mbinguni utawafungua macho waelewe wakati wako wa kufanya biashara, waelewe wakati wako shakabaganda wa kufanya kitu fulani. Jehova Mungu wa mbinguni rekamayada sharabaganda. Bwana Mungu, najua kuna milango unaenda kufungua, na ni lazima watu hawa Wawe sensitive in the spirit ili wakaweze kuingia katika hiyo milango. Na nimesimama katika madhabahu kuwaombea ya kwamba Bwana Mungu wa mbinguni, yule muovu shetani ambaye anasuguka suguka akitafuta mawindo, hata wapata wakati wao wa kubarikiwa. Jehova Mungu, tumeondoa vikwazo zote ambazo ziko katika njiani yetu. Ora mashakara baganda rekamazeta baganda. Nimetangaza kwamba hatutapitwa na wakati, hatutapitwa na our Kairos moment, hatutapitwa na wakati wetu, hatutapitwa na wakati wetu wa kuinuliwa, hatutapitwa na wakati wetu wa uponyaji, hatutapitwa na wakati wetu wa kutajirika, hatutapitwa na wakati wetu wa kuinuliwa. Wakati wetu ukifika wa kutoka nchi ya Kenya, hatutapitwa na wakati. Paradoka sadaba repakatarabasodikata. Wakati wetu ukifika wa kubadilisha biashara, hatutapitwa na huo wakati. Tutaingia na ule mlango mpya umekuja, na tutaingia na tutafanikiwa. Rapakatabosa tadadaba sharabaganda. Hata kuna wakati Mungu anakujaga ucheji hiyo biashara, kunakuja na mambo mengi, shake ups nyingi, kwa sababu wakati wako wa kuenda, wakati wako wa kuingia mlango mwingine mpya umekuja. Tunakosa kuelewa, tunaanza kupigana na mapepo na nguvu za giza, kumbe ni Mungu tunapigana na yeye. Shakatayadaba. Jesus. Baba Mungu, wale wamesikia huu ujumbe, Jehova, ninaomba confusion zote ziondoke katika njia zao, vikwazo zote ziondoke katika njia zao. Nimetangaza Kairos moment yao ikifika, wataelewa ni wewe umekuja, ni wewe umetumana, ni wewe unafanya kazi, na wataelewa. Bwana Mungu uinuliwe, pewe sifa, ni kwa sababu unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Takuabudu milele. Lile kaburi, kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na nguvu na mamlaka. Umeketi enzini,